Mheshimiwa Waziri Mkuu, viongozi ulionao katika mkoa huu, ulionao katika wilaya za Mwanga, kwa kweli wamekuwa msaada wa kipekee sana. Huyu Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa amekuwa wa kipekee mno. Mungu akubariki sana Nurdin Babu. Lakini kama alivyosema askofu wa dayosisi hii, tulipokea ushirikiano mkubwa sana wa aliyekuwa DC, dada yetu Mwanahamisi Mkunda, pamoja na DC mpya mama yetu dada yetu Rukia Ali Zuberi. Maandalizi haya hatukufanya peke yetu, tumefanya pamoja nao, pamoja na wasaidizi na idara zote zinazohusika. Mungu awabariki sana. Kwa namna hii, ningekuomba Waziri Mkuu, popote unapopita kwenye mawilaya wanaweza kaja kujifunza kama shamba darasa. Mahali hapa ni mahali pana ushirikiano wa pekee sana. Ukiwaona hawa tukiandisha nyimbo wanaimba kama vile wanasali hapa, lakini la hasha, ni kwa sababu ya kukaa na watu vizuri. Kwa kweli wanamwanga ni kweli, sivyo? Tunashukuru sana kwa ajili ya viongozi hawa. Mheshimiwa Waziri Mkuu, ninajua watu wana hamu ya kukusikia sana, na mimi nikushukuru kwa uongozi wako mzuri. Juzi juzi, sina hakika kwa sababu hukuniambia, nimesikia eti kwamba hutagombea tena ubunge. Kiangu, nafikiri kwa sababu ya shughuli nyingi hatujashirikishana. Yeye huwa tunaongea mambo mengi sana, na wakati mwingine hatuongee hadharani kama hivi. Huwa tunaonyana, tunakumbushana. Yeye kwa kweli ni kiongozi anayefungua mlango kwa viongozi wa dini zote. Wakati mwingine tumekwenda viongozi wa dini zote na ajenda inakuwa moja tu. Mnafikiri jambo hili tufanye nini? Tunashirikishana, anafanya, tunaendelea mbele. Kwa hiyo sio lazima tushike maiki hapa tuseme, tukorome, lakini huyu anafungua mlango na madirisha. Nafikiri wadogo walio chini yake wataendelea kujifunza. Mimi nasema wazi, ni rafiki yangu, ni mtu msikivu, mtu ambaye anajua viongozi wa dini ni sehemu ya kuongoza hawa watu walioumbwa na Mungu. Kwa hiyo mara nyingi ametutumia kwa karibu sana. Mungu akubariki. Na sasa nichukue fursa hii nikuombe sana uweze kuzungumza na hadhara hii kwa niaba ya Watanzania, kwa niaba ya wana Kilimanjaro, lakini hususan hapa watu wa Mwanga. Nishukuru wote ambao mmekuja pamoja na mheshimiwa, na baadaye kabla ya kufunga huenda tutashukuru zaidi, lakini sasa tumpe nafasi Mheshimiwa Waziri Mkuu ili aweze kuzungumza nasi. Ninaomba tusimame tupige makofi kabisa kwa furaha, furaha kubwa kabisa. Karibu sana. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe sana. Tumsifu Yesu Kristu. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Haya, tukae. Mhashamu Baba Askofu Dr. Alex Gehaz Malasusa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania. Mhashamu Baba Askofu Dr. Cyprian Hilinti, mlezi wa KKKT Diocese ya Mwanga ambaye amemaliza muda leo. Baba Askofu Dr. Daniel Henry Mono, askofu wa KKKT Diocese ya Mwanga. Mheshimiwa Nurdin Hassan Babu, mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro na mwenyeji wetu, pamoja na Mheshimiwa Jerry Silaa, mbunge, waziri wa Wizara ya Mawasiliano, Teknolojia ya Habari, wahashamu mababa askofu wa KKKT mlioko kazini, pamoja na wale wastaafu mlioko hapa, Mheshimiwa Boisafi Patrick, Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Kilimanjaro, Wahashamu maaskofu wa CCT na makanisa mengine mliokuja kuungana nasi leo, ndugu Regate Lewis Molel, katibu mkuu wa KKKT, ndugu Matias Msemo, katibu mkuu wa Dayosisi ya Mwanga. Natambua uwepo wa makatibu wakuu wa KKKT dayosisi mbalimbali mlioko hapa leo, Madam Mese, katibu wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Kilimanjaro, tunashukuru kwa uwepo wako. Mchungaji Samson Mbwambo, msaidizi wa Baba Askofu Dayosisi ya Mwanga, pamoja Mheshimiwa Rukia Ali Zuberi, mkuu wa wilaya ya Mwanga, pamoja na waheshimiwa wakuu wa wilaya wote wa mkoa huu wa Kilimanjaro, na waona mko hapa. Natambua pia uwepo wa Mheshimiwa Joseph Anania Tadayo, mbunge wa Mwanga. Ndugu yangu, naona tuko kwenye kipindi chetu na kuombea sana kura zitoshe, pamoja na waheshimiwa wabunge wote mlioko hapa. Napotamka wabunge pia na Mheshimiwa Silaa kule Ubungo, mambo yaende vyema, yatoshe, urudi tena, Dr. Samia anakuhitaji. Kamati ya ulinzi na usalama ngazi ya mkoa na wilaya, viongozi mbalimbali wa vyama vya siasa mlioko hapa, wawakilishi wa taasisi mbalimbali na mashirika ya umma pamoja na binafsi, washarika wote, wanahabari, wageni waalikwa, wanakwaya zote mlioko hapa leo, mabibi na mabwana, Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristu. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mhashamu Baba Askofu Dr. Malasusa pamoja na mababa askofu wote, washirika pamoja na wageni waalikwa, kwa unyenyekevu mkubwa kabisa, na mimi niungane na Baba Askofu Daniel kwa kuanza kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na fadhila aliyetujalia uhai na kutuwezesha leo kusafiri kutoka maeneo mbalimbali nchini kuja hapa Mwanga kwenye siku hii muhimu ya ibada hii ya siku ya leo. Sina mashaka kwamba nyote mtakubaliana na mimi kwamba ni neema kuu ya Mungu iliyofanikisha tukio hili la kumweka wakfu askofu wetu Dr. Daniel Henry Mono kuwa ndio askofu wa dayosisi hii ya Mwanga. Tumpigie makofi. Mhashamu Baba Askofu Dr. Malasusa, kutokana na ukweli huo, hatuna budi sote kwa pamoja kumshukuru sana kwa ajili ya siku hii, na kama ambavyo mnafahamu, nafasi ya uaskofu ni nafasi kubwa sana katika kanisa, na nafasi hii inaambatana na majukumu makubwa yanayosimamia jamii. Na hivyo basi tuendelee kumshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kupewa Askofu Dr. Daniel Mono kuweza kuongoza washarika na jamii kwa ujumla ya hapa Mwanga. Nitumie nafasi hii vile vile kumpongeza sana Mhashamu Baba Askofu Dr. Alex Malasusa, wachungaji na washirika wote ambao ni wanatokana na kanisa hili la Kiinjili la Kilutheri Tanzania kwa kuweza kufanikisha ibada hii mpaka hatua hii tulioifikia, nikijua kwamba taratibu nyingine zinaendelea. Na niwapongeze waumini wote na wote ambao tumealikwa kujumuika nasi. Lakini pia natambua yako madhehebu mengine, Waislamu na Wakristo wengine, kwa mpaka hatua hii ya leo. Vile vile niungane na Baba Askofu Malasusa kwa pamoja na Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya hii ya Mwanga na viongozi waandamizi wa serikali na wananchi kwa kushiriki katika ibada hii ya leo. Lakini ushiriki huu umeanza maandalizi ya pamoja kama ambavyo nimeelezwa. Hii inaonyesha mshikamano uliopo unaoendelea.
kati ya dini na serikali. Uwepo wenu viongozi wa serikali kwenye maandalizi haya unadhihirisha kwamba Watanzania wote ni wamoja, na huwa hatuchagui misingi ya kiimani, kisiasa na hata zile za kikabila tunapokuwa na jambo muhimu katika jamii. Endeleeni kuimarisha mshikamano huo. Mshikamano huo ndio unaojenga utulivu na amani katika nchi, na sisi tunaona kuwa ni mshikamano wa umoja wa kitaifa. Baba Askofu Mkuu na waumini wenzangu, tunafahamu kwamba leo aliyepaswa kuwa mgeni rasmi ni Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, na alithibitisha kuja. Imempendeza kunituma kuja kumwakilisha, na kwenye uwakilishi huu amenipa kazi moja kubwa ya kuleta salamu zake za heri na baraka kwenu waumini wote, wanamwanga wote, lakini hasa kwa Mheshimiwa Dr. Baba Askofu Dr. Daniel Henry Mono. Anampongeza sana kwa leo kuwekwa kazini, lakini anawapongeza wote wana KKKT na washarika wote wa Dayosisi ya Mwanga kwa ajili ya shughuli hii ambayo leo tunayo.